Karibuni sana, karibuni sana wadau wote wa EBM Swahili. Leo hapa tuna mgeni mmoja mkubwa mkubwa mno. Sione umbo lake hili ukashangaa. Ni kwamba ni mgeni mmoja mkubwa sana. Jitambulishe kwanza Stella. Unaitwa nani? Jina lako kamili?
Mimi kwa majina naitwa Stella Kennedy Oguma.
Yeah.
Yeah, ndio majina yangu.
Haya. Najua utapenda kujishusha. Wewe ni mtaalamu wa vitu gani?
Mi profession yangu ni photographer. I do also videography na yeah, vyote vinavyohusiana na hivyo vitu viwili.
Unaona, najua utajishusha. Unatakiwa uanze kusema mimi ni award winning photographer in East Africa.
Oh my God, I can't. I can't.
Mimi nakutangaza, yeah, kiukweli wewe ni award winning, sio tu kwamba ni award za Tanzania lakini na international. Ameshashinda award nyingi za kutosha. Ndio ukweli huu hapo, unaona. Lakini vile vile huyu hapa ndio Director of Communications wa EBM Scholars. Tumefanya naye project nyingi nyingi sana.
Yeah.
Haya. Kitu gani kilichokufanya wewe uingie kwenye photography na videos?
To be honest, nilikuwa napenda kufanya vitu tofauti ambavyo tuseme Kiafrika Afrika au Kitanzania watu wengi hawafanyi. So nilikuwa na dream kwamba tangu niko shule kwamba nitakuja kufanya vitu tofauti, especially vitu ambavyo wakaka wanafanya sana. So nafikiri hicho ndio kilichonifanya nikaingia huku. Katika kujitafuta tafuta nikajiona huku kwenye photography na fitness.
Yeah. Una miaka mingapi kwenye hiyo industry?
Nazeeka kidogo. Nazeeka by the way, kwa ukweli nazeeka kwa sababu ni kama juzi lakini sio juzi, ni tangia 2016 nimeingia kwenye game rasmi.
Okay.
Nafikiri end of 2016 nikiwa kama mwanafunzi, nikiwa najifunza tu na jaribu jaribu, ya niliingia kwenye mikono ya mtu salama kabisa 2016. 2017 pia nikaendelea mpaka leo. Though katika hiyo miaka 5, inaweza ikawa ni miaka 5 au 6 hapa, naweza nikatoa miaka 2 ya break kutokana na sababu za kiafya na nini, kitu ambacho watu wengi huwa hawakijui na hawajawahi kuhisi, ila wanaonaga tu kwamba huyu mbona anapotea, mbona haposti, kumbe mimi nakulaga bata ya mwaka mzima. Sio bata, inakuwa tu ni issue za kuumwa na nini, zimenikuta mara mbili, so break inakuwa nyingi.
Aya. Aya, hatujakutana mtaani. Mimi na tumefahamiana vipi?
Aisee, eti leo nafanyia interview na EBM.
Eti.
Mimi na EBM, ngoja nitoe story kidogo. Mimi na EBM kukutana kwetu nafikiri ilikuwa ni niliona, najua EBM ni brand kubwa. Kwa hiyo nilitumiwa kitu kipindi hicho anatafuta mtu wa kumfanyia videos kama sijakosea.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo zilikuwa taarifa zimetambaa, mimi sikukutana nazo, ila mtu ambaye namheshimu sana, watu kama watatu walinitumia wakaniambia, "Stella, you can try hapo, uende Marekani nini nini." Nikasema okay, ni fursa. Basi nikajaribu kujaribu, nika apply tunasema eh. Yeah, nili apply then sijui kawaje kawaje, sijui EBM alivurugwa na nini, mimi I don't know, nikajikuta nimepata kwa sababu ilikuwa nataka watu kutoka Kenya, Tanzania, nakumbuka Uganda, yeyote pia ambaye ana Kiingereza na Kiswahili pia.
Yeah.
Nakumbuka hiyo ilikuwa ni kigezo kikubwa ukiacha pia kazi.
Tulifanya interview mimi na wewe, afu baadaye Maria akufanyia na interview.
Yes, kwa nilifanya interview za Kiswahili za kutosha, nikasema kumbe naongea na Mzaramo mwenzangu, nikawa nimerelax.
Alafu tukampa mwenye Kiingereza aongee naye.
Lakini kaja nyingine pia nikafanya na his wife ambaye ni Marekani mwenyewe, Kiingereza ibidi masikio yasimame kidogo. So yeah, kwa hiyo I thank God nilipata hiyo fursa na kitu ambacho wao wenyewe walikuwa wakijui by that time nilikuwa nimepata ajali, nilikuwa nimevunjika. Kwa wakiwa tayari tayari kuanza kunihangaikia masuala ya visa, then ikabidi tu niwe mkweli kwamba guys, mimi naumwa na nahitaji mwaka mmoja kuendelea kutulia kidogo ili ni recover.
Kwa nini uko kama mimi ni tapeli?
Kwa dunia ya leo na naweza nikasema kwa sababu mimi nafanya kazi na watu wengi sana. Watu wengi wengi tofauti tofauti. Kwa hiyo najua kusoma zuri na baya. Yaani najua kusoma zuri na baya, na hisi kisaikolojia nakuwa kila siku kwa sababu nakutana na watu tofauti tofauti. Nikutana na tapeli, hata itochukua muda mrefu nitajua.
Yeah, ujitahidi kuwa mwazi, nikaongea na wife, nikawa naona watoto, nilikuja kuprove pia kwa kugoogle, kuingia kwenye YouTube na nini, nikaona kama mtu yuko kwenye hizi sehemu zote hizi. Na ukizingatia Makulilo pia, ukitafuta jina la Makulilo unawakuta watu na vyeo vyao huku pia, so ikanitia moyo na nguvu pia ya kufanya kazi pamoja.
Ni challenge gani ambayo umeshakutana nayo katika industry ya kwako?
Challenge. Oh, ile game ni rahisi lakini ni gumu. Ya, ni rahisi kwa sababu nalipenda na ndio maana mpaka leo nipo. Lakini ni gumu kama utafungua masikio mengi kusikiza hizi changamoto ambazo zipo au utakuwa unazingatia hizo changamoto. Changamoto zipo nyingi, zipo nyingi. Nyingi sana.
Ngoja ni pointi moja mfano afu sasa hivi tuna smartphone, kwa kila mtu anapiga picha kwa simu chake.
Ya, kwa mtoto wake. Ndio.
Kwa hiyo watu wanaamini kwamba kupiga picha, kurekodi video, najua mtu anashawishika vipi au unamshawishi vipi au sijui kama unamshawishi anashawishika vipi aje kwa professional kama wewe wakati yeah.
Iko hivi, ngoja nilijibu hata ukitoka nje ya simu. Kwa changamoto kubwa kabisa ni kwamba maphotographer tuko wengi sana. Yaani kibongobongo watoto vioni huko ni kama wamechanganyikiwa. Karibia kila mtu anafanya photography. Umeona, lakini wateja wanajua kupambanua kipi ni kipi na kipi sio kipi. Umeona? Kwa hiyo kule kujua, yaani mteja anajua kabisa hii touch ni ya professional. Wanajua kabisa hata awe na 13 Pro Max bado akijipiga picha anaona nikienda kwa Stella naweza kupata kitu tofauti zaidi kwa sababu she is professional. Hivyo. Kwa hiyo ni changamoto lakini pia nashukuru Mungu tunaivuka.
Swali lingine la kizushi.
Sijajua kama nimejibu swali.
Umejibu swali.
Okay.
Haya, umbo lako ni dogo, kazi zako ni kubwa.
Ndio.
Yaani mtu kwenye Instagram huwa very rare mtu kukutana picha yako, anakutana mtu kazi zako.
Yeah. Yeah.
Je, hakuna changamoto mtu akiona zile picha anabuku naongea na wewe afu siku anakutana na wewe uso kwa uso mbili, je, anakuamini kwamba huyu dogo anaweza kanipiga picha au hii anayotoa ni sahihi kwa huyu? Mbona kama anaonekana kama sio mtu kwa chila kazi ni ile pale, lakini wewe yani kazi yako na umbo lako haviendani. Hiyo sio changamoto?
Yeah, changamoto ya hiyo ni changamoto ya pili ambayo nakutana nayo kila siku. Kwanza kabisa what I thank God for ni kwamba Mungu alinijalia nimebahatika kuitengeneza brand. Ka brand kangu unaweza ukaona ni kadogo lakini watu wanaiogopa na ni kubwa sana. Sana sana. Ni mtu kwanza akisikia Stella Oguma sijuagi wanafikiria nini. Most of people wanahisi labda sio Mtanzania kabisa, ni Mnigeria au Mkenya.
Yeah.
Sijajua kama Wabongo hatujazoeka kufanya hivyo vitu, mimi sijui, lakini wengi wanasikika hivyo.
Kwa maana kwenye Instagram zao na post zile pale pale, unapost na mganga wa kienyeji pembeni.
Yes. Labda. Labda kwa hiyo wengi sana wanakuwa na hiyo, yani hiyo kitu ni sawa nakutana nayo sana kwa sababu mimi mwili wangu ni mdogo sana. Mtu akiniona akasema ni mtoto, lakini sio mtoto, ni mtu mzima. Ni mtu mzima kabisa. Kwa hiyo unakuta mtu mnaongea vizuri, mnapanga kila kitu, siku sasa mnakutana na kushangaa, Stella ndio wewe? Yeah. Ila tu nikifungua kinywa nikikuelekeza vitu viwili vitatu najua yes, niko mikono salama. So nafikiri kuongea pia kuweza kucommunicate na mtu japo I'm so shy. Sijui BM kaniwezaje hapa mbele. Lakini najaribu kuondoa shy ni aibu, najaribu kuzifuta hizi aibu kidogo kidogo.
Yeah.
Kuna bia mimi watu kuna kitu wanashindwa kuelewa EBM.
Unaweza kashushia bia tamu.
Mimi sina aibu sana, lakini brand imenifanya nimekuwa na aibu. Yaani mimi nikirudi kwenye reality yangu ni mtu mwingine kabisa. Ila nimejitahidi kuishi hivi kwa sababu kuna vitu navitaka na nahisi nikishaanza kufikia hizo goals nitakuwa sasa yule ambao watu wanatamani kuniona, kufanyaje. Lakini nafikiri kazi yangu itangulie, endelee kufika. Kwa hiyo washtue shtue kina EBM wakija kukaa mjini, kumbe unaweza nikamtuma maji, kaletee maji ya kunywa, hivyo. Kwa hiyo ni bora tu ibaki kuwa hivyo. Yeah.
5 years to come unafikiria kuwa wapi? Yani in terms of profession yako
In terms of professional,
au life goal katika profession kwa ujumla wake.
yani hiyo 5 years mimi naona ni mingi. Mimi kwenye goal zangu nimebakisha miaka mitatu. Mitatu. Huu ni 2020, 2022. Kwa hiyo na 2023, 2024 na 2025.
24, 25, 24.
Yani hapo kuna vitu lazima niwe nimevifikia. Nisipofika hapo.
Okay.
Kwa hiyo nina goals, yani nimebakisha kama nimeambiwa basi miaka ya kuishi mimi kwangu imebaki mitatu. Kama ningekuwa nimemwomba Mungu miaka ya kuishi.
Na hiyo niliandika kabla hata sijaingia kwenye photography. Kwa hiyo nafikiri pia kwenye kila birthday huwa nasherehekea kitu fulani, najaribu kufikiria hivi nimefika fika pale na hivyo. Kwa hiyo na miaka 3 ambayo nitafute tu 2025.
Imebaki.
2025.
Kwa watu wasubiri interview ya 2025.
Yes, interview ya 2025, sijui ndio na prophesy, lakini itakuwa tayari imenipeleka sehemu nyingine na nitakuwa wazi, labda nitakuwa nimeachia vitu vingi zaidi, ila msiniite Freemason.
Kwa sababu kibongo bongo kitoka wakwambia Freemason.
Ya kibongo bongo ukitoboa unaweza kuitwa Freemason. Kwa hiyo na miaka 3, namuomba Mungu sana na ipambanie miaka 3. Hata kama nitaenda Marekani kwa EBM bado 3 iko pale pale, yani no matter wapi nitakuwepo, ila hiyo 3 itakiwa iwe pale pale nifikie goals zangu.
Haya.
Yeah.
Mmoja kati ya wasumbufu wako anayekuta Atitela ni Faustina.
Oh my God. Oh my God.
Vurumai zake vipi uliziona zenyewe face to face ulivyokutana naye?
Yeah, EBM ana watoto watatu. Katika watoto watatu kuna mmoja ambaye ni kivuruge ambaye mimi nafikiri ndo nampenda sana kwa sababu napenda mtoto anayemsumbua sumbua baba. Mimi mwenyewe naonekanaga kwetu ni kivuruge. Kwa hiyo vurugu za Faustina nazipenda, ila kuna muda hazivumiliki. Yaani kuna muda nahisi kabisa sasa this is too much. Ila ni mtoto mzuri, anauelewa, ukimtishia kanatishika. Ametokea kunipenda though. Japo siku hizi najua cha kumtishia kidogo. Umeona? Ametokea kunipenda, tunapendana. Ana fujo lakini Faustina ni binti mzuri sana. So, sijui kama nimejibu swali. Ila yani adhabu zake hazivumiliki. Ukiachwa naye yule lazima utubu kidogo, lazima uungame.
Yeah.
Yeah.
Haya. Una swali lolote kwangu kwanza?
Maswali yako mengi, nitakuuliza nje ya kamera.
Uliza ambalo kwa wapenzi watazamaji.
Kwa wapenzi watazamaji. Ni swali au uone? Mimi maswali nakuwa nayo karibia kila siku inawezekana.
Haya, maoni sijui.
Na mengine mengi unayajibu kwa sababu nimebahatika kufanya nawe video zaidi ya 100, 200.
300 tayari tumeshafika. Kwa sababu za Kiswahili tumeshafanya zaidi ya 200.
Yes, video karibia 300. Yes, video karibia 300. Kwa hiyo kuna maswali mengi umeendelea kunijibu, labda kabla ya kuanza kuongelea vitu vingine. Wabongo tumezoea kumsifiaga mtu akifa.
Yeah.
Tumezoea kumsifia mtu akifa. Kwa wasiomjua EBM au kwa wanaomjua mtandaoni, mtu fulani anafoka foka sana, anatufokea mkali mkali. Mimi naambiaga punguza kufoka, japo unahisi huko kufoka kunatusaidia watu wengine wengi. Anatufokea lakini you are so kind, una moyo mzuri. Binafsi nimebahatika kukaa na wewe kipindi cha nyuma ulivyokuja tulikutana nafikiri si ni siku moja au mbili, lakini iliweka alama kujihisi kwamba niko mikono salama.
Yeah. Yeah.
Na unajua ku keep your promise, unaniambia nitarudi siku fulani, hivyo umerudi na familia, japo hatukujua kama tungeweza kubond pia na familia. Namshukuru Mungu tumeweza kubond, watoto wote, kila mtu yuko. Kingine unalea vizuri, japo kuna muda mkali. Unalea vizuri, watoto wanajua lugha zote mbili, angalau una uwezo wa kumwambia njoo, mtoto akaja. Kwa hiyo EBM ni mtu mzuri kama EBM in personal life. Ukikaa naye japo ana story nyingi, anaweza akakuuliza kitu akasisitiza hata mara 10. Wewe ushakisikia nakwambia kesho tumekubaliana saa 1, saa 1. Alafu kesho tunashoot nini? Anarudia kitu kile mara 10. So nafikiri nitakumisi na iko hivyo. Yaani leo yenyewe hii sijui inakuwaje, lakini iko hivyo. Sitaki kuamini unaondoka, ila ndo tayari inabidi tu tupishane. Sisi tubaki kwenye joto, uende kwenye baridi, maisha yaendelee. Yeah, kwa hiyo ni hivyo maswali. No, sina maswali. I don't think kama ni maswali. Nikipata nitafanya interview. Yapo mengi nitauliza.
Mimi nashukuru sana, lakini tutaendelea kufanya videos nyingi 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 mno. Maelfu ya video yanakuja jamani.
Mengi sana, mengi sana.
Na huyu ni mwalimu wangu kuweza kuedit vile vile tena.
Tunapambana kufika pale tunapokuwa.
Haya, kama una kazi yote ile pale, unataka kufanya sijui iwe ni event ya muhimu, unataka professional, nenda Stella Oguma kwenye Instagram, utamkuta pale, nimeshamposti mara nyingi sana.
Ndio.
Yuko pale uweze kupata professional, sio picha unapiga utafikiri unampoki. Njoo upige picha ya kueleweka.
Haya, tunafanya picha, nafanya video, nafanya events, nafanya commercial, nafanya fashion, nafanya vitu vingi. Nafanya documentaries. Yeah.
Yeah.
Karibuni na mwenyewe EBM. Mimi naishi naye kama babu, ni amjui. Hichi kipande atakifuta, lakini ndio kweli.
Ah, hatufuti chochote kile pale.
Wewe unabidi ufute.
Mimi sifuti.
No, come on, inabidi ufute.
Wewe interview ukiongea pale mimi nimemaliza. Mimi niko
Tunafanya kama babu, tunazurura na nguo za gym kama hivi, tunarekodi na nguo za gym, mazoezi hatufanyi. Mwezi mzima. Mwezi mzima sijagusa mazoezi, ila tuko fit kwa sababu tuko kwenye kazi. Kingine?
Hamna kingine, mimi nashukuru sana. Mungu azidi kukubariki, tutazidi kuwa pamoja.
Amina. Tubarikiwe sote.
Asante sana.